Tuna mradi wa ujenzi wa bandari ya Karema. Tunatarajia kujenga bandari kubwa kabisa ya kisasa ambayo itakuwa na uwezo wa kuhudumia shehena mchanganyiko, makasha kwa maana ya kontena na kila aina ya mzigo. Na mwanzoni kule nilikuwa nimezungumza kuhusu tunatarajia kuhudumia shehena kubwa ya lithium, lakini na madini mengine ambayo yanapatikana upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa baadhi ya migodi ambayo iko Kongo iko karibu zaidi na bandari inaitwa Moba kwa upande wa Kongo. Na ile bandari ya Moba kwa upande wa Kongo iko uso kwa uso na eneo hilo ambalo tunajenga bandari hiyo ya kimkakati ya Karema. Ni rahisi zaidi kutoka Moba kwenda Karema kuliko kutoka Moba kuja Kigoma. Sasa serikali yenyewe imeangalia umuhimu wa kuweka uwekezaji katika eneo hilo, na uwekezaji huo ni shirikishi, kwa maana sio mamlaka ya bandari peke yake inafanya mradi, lakini barabara pia zitafika na reli itafika. Utafahamu kwamba reli yetu ya kati ikifika Tabora kuna ambayo inakuja Kigoma, Mwanza na Mpanda. Na kutoka Mpanda itakuwa ni rahisi kwa serikali kuweza kuunganisha hiyo reli kufika bandari ya Karema na kuweza kuhudumia shehena zinazopatikana katika mikoa ya jirani, lakini pia mikoa katikati ya nchi na nchi jirani kuunganisha na bandari ya Dar es Salaam. Kama nilivyosema awali kwamba mpango wa mamlaka katika Ziwa Tanganyika, mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, ni kufanya kila mkoa kuwa na bandari moja kubwa ambayo itakuwa ni kwa mkakati wa kwanza kuinua uchumi wa mkoa huo, lakini pia kuweza kukamata mizigo ya nchi jirani ambayo iko karibu na mikoa hiyo. Kwa hiyo hapa Kigoma tushaelezea bandari ya Kigoma hii inaeleweka na historia yake, lakini kwa upande wa mkoa wa Katavi ndio hii bandari ya Karema ambayo tunakuja, na kwa sasa hivi uwekezaji wa mradi utagharimu takriban bilioni 22 kwa awamu ya kwanza utatekelezwa.
Moja ya mambo makubwa kabisa ambayo yamefanywa na yanaendelea kufanywa na serikali yetu ya awamu ya tano ni hili la mradi wa ujenzi wa bandari katika mwambao wetu wa Ziwa Tanganyika eneo la Karema. Mradi huu kwa kweli uko katika hatua za mwisho kuanza kwa sababu taratibu zote karibia zimekamilika. Na hatua iliyobaki sasa ni ya mjenzi au mkandarasi ambaye amepewa hili jukumu kuanza kuja site na kazi kuanza kufanyika. Na kimsingi kwa hatua ya kwanza mradi utakuwa na hatua mbalimbali, lakini hatua ya kwanza kwa maana ya phase 1, mradi huu utagharimu takriban bilioni 25. Na hiki kwa wananchi wa Tanganyika ni jambo kubwa, kwa maana kwamba tunaamini mradi huu utafungua milango ya kibiashara kati ya wilaya ya Tanganyika, lakini kwa maana ya mkoa wa Katavi na nchi jirani ya Kongo. Wilaya yetu ya Tanganyika ndio wilaya ambayo inapakana na nchi jirani ya Kongo, kwa maana kwenye mpaka wa Ziwa Tanganyika. Na kimsingi hili lilikuwa ni hitaji kubwa sana la muda mrefu la wananchi wa wilaya ya Tanganyika na kwa maana mkoa wa Katavi kuunganishwa na nchi jirani, kufungua milango ya kibiashara. Na moja ya hitaji kubwa ilikuwa ni uwepo wa bandari ya uhakika ambayo ingeweza kuruhusu vyombo mbalimbali vya usafiri wa maji kuweza kutia nanga pale na kuweza kuunganisha shughuli za kibiashara kati ya mkoa wetu kwa maana wilaya yetu na nchi jirani ya Kongo, hususan maeneo ya Moba, Kalemie lakini na Lubumbashi. Kutoka Kalemie kwenda Lubumbashi sio mbali sana, lakini pia kwa maana ya kwenda Moba, kutoka Karema kwenda Moba ni eneo karibu zaidi. Kwa hiyo eneo hilo lina watu na wananchi wengi sana upande wa pili wa DRC ambao kimsingi mahitaji yao mengi wanapata kutoka upande wetu wa mkoa wa Katavi kwa maana ya wilaya ya Tanganyika. Kwa hiyo niseme tu kwamba ujio wa mradi huu utatoa fursa kubwa sana ya kuinua uchumi, shughuli za kiuchumi katika eneo letu la wilaya Tanganyika na mkoa wetu wa Katavi na mikoa mingine ambayo itatumia bandari hii kwa ajili ya kusafirishia mizigo na bidhaa nyingine muhimu. Kwa maana tunaamini hata thamani ya mazao yetu itaongezeka. Wakulima ni wazalishaji, ardhi ya wilaya Tanganyika ina uzalishaji mkubwa wa mazao ya chakula na biashara. Kwa hiyo kwa ujio wa bandari hii, manake kwamba itarahisisha usafirishaji wa mazao kama mchele, mahindi, na sasa hatutaki kusafirisha mahindi.
Tunataka kusafirisha mchele, lakini tutasafirisha na unga, kwa sababu tunakwenda kwenye kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 wa ujenzi wa viwanda, kwamba mazao haya yatakuwa yanaongezewa thamani, yanakuwa processed, tunayapaki na tutatumia bandari kwa ajili ya kupeleka mazao yetu au haya mazao ambayo yatachakatwa viwandani kwenda katika nchi jirani ya Kongo. Lakini wilaya Tanganyika pia ni wilaya ambayo ina mifugo mingi sana. Tuna mifugo mingi sana, na kwa kutokana na jiografia na hali ya hewa mifugo yetu inanawiri na mifugo ya kutosha. Kwa hiyo tunataka tuingie katika utaratibu wa uchakataji wa mazao ya mifugo, ikiwemo viwanda vya nyama, kuwa na viwanda vya nyama katika wilaya yetu ya Tanganyika, hususan katika mkoa wetu wa Katavi. Hii pia itatusaidia, soko kubwa la nyama liko Kongo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa upatikanaji wa bandari utakapokamilika, pia wa sekta ya mifugo, kwa maana wafugaji wetu watanufaika na soko lililoko Kongo, kwa maana ya kuwa na usafiri wa hakika kupitia bandari yetu hii ya Karema, na ambapo tunaamini kabisa kwamba uchumi wa wananchi wetu unaweza utaongezeka na pato la taifa pia litaongezeka. Lakini vile vile bandari hii inaenda sambamba na mradi utakao kuja kutekelezwa wa ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge kutoka Mpanda kwenda Karema, na hatua mbalimbali zinaendelea sasa. Na hii maana yake nini? Itaturahisishia kusafirisha mizigo, itakuwa ni lango kubwa la usafirishaji wa mizigo pia, ukiacha bandari ya Kigoma, kuweza kutoa mizigo Dar es Salaam kuja Mpanda na hatimaye kupitia bandari ya Karema kwenda nchi jirani ya Kongo. Kwa hiyo huu mradi kimsingi, kama nilivyosema, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na dhamira ya dhati ya kuanza kutekeleza mradi ambao tunaamini itakuwa ni lango kuu la kufungua uchumi kwenye wilaya yetu ya Tanganyika na mkoa wetu wa Katavi. Lakini kama hilo halitoshi, wafanyabiashara sasa na sasa hivi wanajiandaa vizuri, kwa maana kwamba wananchi wa wilaya yetu ya Tanganyika sasa watakuwa na fursa ya kuweza kuwekeza hata katika vyombo vya usafiri. Hapa ndugu zangu, kuna wananchi ambao wanajihusisha na vyombo vya usafirishaji wa majini. Hapa kuna mtu nikiwaonyesheni, ni watu ambao ni watu wenye vipaji. Kuna mwananchi anaitwa Deo Maboti. Yeye kwa teknolojia tu hii ya kawaida anaunda boti ya tani 50, tani 70, na sasa ametoa boti ya tani 100 ambayo inasafirisha mazao ya wakulima kutoka kwenye mwambao wa ziwa Tanganyika, kwa maana Karema, Ikora na Isengule, kwenda nchi jirani ya Kongo, Burundi na kadhalika. Kwa hiyo ujio wa bandari hii pia unaweza utawasaidia hawa wananchi ambao tayari wanashughulika na hivi vyombo vya usafirishaji kuweza kuboresha na kuingia katika kupata vyombo vya kisasa na kuitumia bandari hii kwa ajili ya kufanya shughuli za usafirishaji kwenye ziwa Tanganyika kwenda katika maeneo mbalimbali ya ndani ya nchi lakini na nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa upande wa wananchi wa kule ziwani wamepokea kwa shauku kubwa mradi huu, na kimsingi wana matarajio makubwa kwamba mradi huu utakapokuwa umekamilika utawanufaisha kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kwa upande pia wananchi wenyewe tunaamini kufunguka kwa bandari kule eneo la Karema, lile eneo ni la kihistoria na ile eneo lina shughuli za kiuchumi nyingine nyingi, uvuvi na kadhalika. Kwa hiyo kwa bandari ile itakapofunguka, tuna matumaini makubwa kwamba jamii ya wananchi walioko katika ule mwambao wa ziwa Tanganyika, kwa maana ya kata ya Karema, Kaparamsenga, Isengule na Ikora, watanufaika kwa maana kwamba kwanza shughuli za kiuchumi zitaongezeka kwenye yale maeneo. Huduma za kijamii, kwa maana kwamba kutakuwa na ujenzi wa miundombinu kama hoteli, lakini kutakuwa na ujenzi wa huduma za kijamii kama migahawa na kadhalika. Na hakika kabisa kwa ujio wa mradi huu eneo lile litabadilika kabisa katika taswira ya kiuchumi na kuwa ni eneo mahususi la kiuchumi katika ukanda ule wa ziwa Tanganyika. Na niseme ujio wa mradi huu umekuja sambamba sana na mpango wa halmashauri wa kujenga kituo cha kibiashara kule, One Stop Center, eneo la Itetemia. Kwa hiyo maana yake kwamba patakuwa na kituo, kutakuwa na bandari, kwa maana kwamba mizigo yote na shughuli za kibiashara pamoja na mambo mengine ya huduma za ubadilishaji wa fedha pamoja na mambo ya huduma za uhamiaji na nini zitafanyika kwenye kile kituo. Kwa hiyo mambo ya kule ziwani yatakuwa yamerahisishwa na bandari hii itatumika kuwa kiungo kizuri sana, kwa maana sasa mambo yote yatakuwa yanapatikana pale na shughuli za kibiashara zitakuwa zinafanyika kwa njia rahisi sana.